Karibu mtazamaji wa BTV katika kipindi maalum cha shughuli za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizofanya hivi karibuni. Mtazamaji, ujio wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Mheshimiwa Joseph Kabila amewasili hapa nchini kwa ziara rasmi ya kiserikali ya siku tatu. Akiwa katika kiwanja cha ndege cha Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, alipokelewa na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Pamoja na Rais Magufuli, viongozi wengine waliompokea Rais Joseph Kabila Kabange ni makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi mbalimbali wa serikali, mabalozi pamoja na wananchi. Akiwa uwanjani hapo, Rais Kabila akapokea heshima ya kupigiwa mizinga 21 na kukagua gwaride rasmi lililoandaliwa kwa ajili yake na baadaye kushuhudia burudani ya vikundi vya ngoma. Katika ziara hii, Rais Kabila atafanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais John Pombe Magufuli na ataweka jiwe la msingi la jengo la Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA na baadaye kushiriki dhifa ya kitaifa iliyoandaliwa na mwenyeji wake Ikulu jijini Dar es Salaam. Sambamba na hilo, Rais Magufuli pia amekutana na kufanya mazungumzo na makamu wa rais wa Cuba Mheshimiwa Salvador Antonio Valdes Mesa na kukubaliana kuimarisha na kuongeza uhusiano na ushirikiano kati ya nchi hizi mbili ikiwa ni manufaa ya wananchi hao. Katika mazungumzo hayo, Rais Magufuli amesema anatambua uhusiano na ushirikiano mzuri wa kihistoria uliopo kati ya Tanzania na Cuba na kwamba serikali yake imejipanga kuhakikisha uhusiano huu unaendelezwa katika maeneo yenye manufaa ya kiuchumi na ustawi wa jamii. Amemwomba makamu huyu wa rais wa Cuba kuwashawishi wawekezaji kutoka Cuba kuja nchini ili kujenga viwanda na hata kutengeneza dawa za binadamu ili kurahisisha upatikanaji wa dawa na kupunguza gharama, lakini pia kuwekeza katika uzalishaji wa sukari. Rais Magufuli amewahakikishia kuwa wakiwa tayari, serikali ya Tanzania ipo tayari kuwapa ardhi kwa ajili ya kuendesha uzalishaji huo. Wakati hayo yakiwa yamejiri mwanzoni mwa mwezi huu, itakumbuka mwishoni kabisa mwa mwezi Septemba, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alifunga maadhimisho ya miaka 52 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa kushuhudia zoezi la medani, lakini pia akashiriki katika burudani mbalimbali zilizoambatana na maadhimisho hayo.
Akizungumza baada ya kukamilika kwa zoezi hilo, Rais na Amiri Jeshi Mkuu amempongeza Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Davis Mwamunyange pamoja na makamanda na wapiganaji wote wa JWTZ walioshiriki katika zoezi hilo ambalo limefanywa kwa umakini, uhakika na uweledi wa hali ya juu. Katika hotuba yake, amewahakikishia makamanda na wapiganaji wote wa JWTZ kuwa serikali yake itahakikisha inaendeleza na kuongeza juhudi zilizofanywa na marais waliopita kwa kuimarisha na kuwa na jeshi la kisasa linalotumia vifaa na teknolojia ya kisasa, lakini pia atahakikisha maslahi ya askari yanaboreshwa.
Serikali kwa ujumla iko pamoja na ninyi. Nipende kuchukua nafasi kuwapongeza sana marais waliotangulia, kuanzia rais wa awamu ya kwanza, rais wa awamu ya pili, rais wa awamu ya tatu na rais wa awamu ya nne. Wamefanya kazi nzuri katika kuimarisha jeshi letu. Hivi vifaa ninavyoviona hivi sikuvinunua mimi, vilinunuliwa na marais walionitangulia na hasa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo napenda kumpongeza sana, amenijengea mazingira mazuri. Ameanza kushughulikia masuala ya makazi kwa maaskari, ameleta kuleta vifaa vingi vizuri kama hivi vinavyoweza kuogelea kwenye maji na bado vikatembea ardhini. Nataka kuahidi nitajipanga vizuri ili pale alipopaacha Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete niweze kuendelea pale kwa nguvu nyingi zaidi. Nitapenda jeshi letu liwe la kisasa, la kisasa zaidi. Mkuu wa majeshi anafahamu mipango mbalimbali tunayoifanya sasa. Si vizuri sana kuizungumza hadharani, lakini itoshe kusema tu, naomba mniamini, niko pamoja na ninyi, mtaendelea kuona vifaa vya kutosha vizuri.
Aidha, Dr. Magufuli ametaka Jeshi la Kujenga Taifa JKT kuimarishwa zaidi na kujielekeza katika uzalishaji mali ikiwemo uwekezaji katika viwanda. Katika hotuba hiyo, pamoja na kutoa motisha kwa jeshi hilo, lakini pia ameagiza askari wa jeshi la akiba maarufu mgambo walioshiriki katika zoezi hilo kupewa ajira mara moja. Hii ni kutokana na kazi nzuri walioonyesha katika zoezi hilo.
Niliwahi siku moja kuzungumza kwamba yale maduka ya duty free ambayo yamekuwepo, na saa nyingine si maaskari wote wanaofaidi na haya maduka. Nilieleza haya maduka yasiendelee kuwa duty free, ila fedha ambazo zilikuwa zinapatikana na zingine niziongeze kwenye posho ya maaskari wote wa jeshi la wananchi. Ila anayepata hiyo fedha akitaka aende kwenye duka akanunue bidhaa anazotaka yeye, akitaka kwenda kuoa akaoe, akitaka akaende kujenga akajenge. Na hii ndiyo kama motivation agent kwa hawa maaskari. Sasa ni matumaini yangu Mheshimiwa Jenerali Mwamunyange na makamanda mmeshafanya hesabu za kutosha ili mniletee hayo mapendekezo ili nimwagize Katibu Mkuu Kiongozi, bahati nzuri yuko hapa, naye atamlazimisha waziri wa fedha ili tuanze kutenga hizi fedha mara moja. Kwa hiyo nitoe wito, Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi, Kama hiki tayari mmeshafanya uchambuzi wa kutosha, na vijana ni wangapi watakaohusika hivi, na mimi nataka kuanzia juu, kuanzia wewe mpaka yule atakayekuwa ameingia leo lazima afaidike na hizi fedha.
Maadhimisho hayo yalihudhuriwa pia na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi na Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar Abdulhamid Yahya Mzee. Mtazamaji, ndio mwisho wa kipindi hiki maalumu cha kazi zilizofanywa na Mheshimiwa Rais mwishoni mwa mwezi Septemba na mwanzoni mwa mwezi huu wa 10. Shukrani kwa wale wote walioshiriki katika kukamilisha kipindi hiki. Mimi ni Edmond Ruta, BTV.